Tandale itakuwa pambe.
Safi sana, hiyo iko poa sana. Sasa Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari. Sawa.
Asante. Mimi naitwa Fredi Mbembela, natokea Passion FM. Ili swali litabei sana kwa Diamond kwa sababu kuna kitu kimoja akazungumzia, kwa maana akaangalia sana upande anaotokea, kwa maana maeneo ya Tandale, lakini ukiangalia wewe ni mwanamuziki ambaye unapendwa na watu wengi tofauti na Watandale. Pengine kuhusiana na yeye umesema kupakapaka rangi, maeneo mengine pengine unayafikiriaje ukiachana na Tandale ambako ulikotokea?
Ngoja nirudishe kidogo katika meza kuu au vipi? Baadhi ya haya maswali. Tuanze nawe Diamond, yale ambayo unahisi yanakuhusu wewe, wengine wanaweza kusaidia wafanyakazi.
Kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapeleka sana nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale kwa paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada ya hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli, mtu akipita akiona bwana ndio ile pale hiyo, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukipendeza, ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambia utaratibu sahihi, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia
na tunasherehekea.
Naam.
Lusajo, naomba nikuruhusu. Kuna watu wajasiriamali wanataka kujua kama unaweza kutumia rangi hizi kwenye fulana kwa mfano.
Hello, mimi naitwa Abdulaziz Shomari kutokea TZ Time Online TV na nina swali kwako wewe Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda kutoa fursa kwa vijana wengine ama ajira kiujumla. Tumeona Diamond akiwa katika matangazo mengi sana, kila brand anakuwa yeye brand ambassador wa vitu vingi sana, tumeona Pepsi, vitu vingi sana na hapa. Wewe kwa upande wako katika swala la kutoa fursa kwa vijana wengine, una kitu gani cha kufanya ili kuweza kufanya hata familia yako ya WCB, wasanii wengine kina Rayvanny pamoja na wasanii wote Tanzania kuweza kupata brands na kuzidi kujipatia riziki wao kama wao? Lakini swali la pili, unamenaje vipi kufanya kazi ama kuwa brand ambassador wa media wa vitu vingi sana tofauti tofauti, Pepsi na vitu vingine? Lakini swali lingine la kizushi ni kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wanapendwa. Umepata familia mpya sasa hivi. Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambao watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kwa swali.
Tunaweza tukarudi kwako sasa ukamilishe.
Kweli. Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati, ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe na uwezo wa kumshawishi mtu na kuambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sichagui, sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi kama Mwalimu nikwambia uchukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Cool Paint huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Cool Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bwana, naweza kupata Cool Paint ya nyekundu hapo, ndio inatajwa hivyo hiyo mtaani. Hakunaga rangi. Kwa hiyo kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri.
Amenipangia kila kitu kwa muda wake, kwamba muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumze hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nayo kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kwa sahihi. Na kwa swali lako lingine unauliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu ilikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio inaanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu watakuwa na mabalozi ya vitu tofauti tofauti, na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni balozi, hapana, lazima kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini, tunaposema hichi ni chenyewe lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambavyo pia watakuwa na wanafanya wana viongozi. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nayo kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint ya watu, kwa sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa, utaona chaguo langu utaliona muda si mrefu, utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, mbili. Haya, fresh. Okay, na dada msibaki nyuma, tatu.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndio kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na hongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond ameuliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu ile after kupata special.
Hii nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu, sio kwa sababu eti ni Diamond kwa basi sasa tukakomoa mtu, hapana. Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia vizuri. Na ikija katika swala la pale la, nashukuru kweli mimi kina napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenyewe kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Koropenti inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi, a yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiongea ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kwamba uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Na kina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwa nafikiri alishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa kwa penti hatari.
Ni mwanadada safi kabisa.
Okay, mimi naitwa Feti kutokea HBTV Online. Lakini pia Diamond amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. Anzi, mimi nataka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu Diamond ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine walio pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa labda umejipanga vipi kutokana na hii kauli ya kwamba wewe unaziba na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond
Ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni
Ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza, kwa sababu sisi tuna mkataba mwingine. Kwa hiyo nadhani nikizingatia kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo, unajua riziki ya mtu bwana hawezi kuifunga, na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafahamu wao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni wewe sasa binafsi. Lakini sasa unakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia na kampuni tofauti tofauti pia waje, ushauri waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwa zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunafanya vitu hatuko committed, sasa tuko committed. Ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kwa kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiza watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine waje, kuna watu tofauti tofauti ofisini kufanya nao kazi. Naam.
Fresh. Labda Diamond, tuangalie lile swala la siku ya wanawake duniani. Kikampuni labda Juliet anaweza akazungumzia, lakini binafsi je, siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke na mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu anasema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja, wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi na rangi tulitumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wamefanya shughuli pale Nyundo Mtawa ambapo inakuwa ina wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana sasa hivi, namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia ya chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanatumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia msichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada kwa hiyo swala kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia kote pia kutoka pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu ya kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka ukaonekana hujafanya chochote. Kwa kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ni za Kinyamwezi, ukipaka hivi sasa hivi unakuwa mjanja. Kwa hiyo kuna mtaalamu wetu wa Coral Paint pale kuelekeza, lakini pia tutatoa baadhi ya rangi kwa kina mama na wasichana tofauti tofauti. Ya, so tutakuwa tuna shughuli hiyo na nyingine ambazo zimeandaliwa pia na kampuni yenyewe ya Coral Paint.